Sikiliza mami, sikiliza. Sikiliza. Njoo, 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 njoo. Kuna kitu kinazunguka ndani yangu, alafu naambia mwambie huyu. Sikiliza. Utumishi ulifanya vizuri kwenye kanisa fulani. Mimi sitaki kulitaja. Utumishi ulifanya vizuri kwenye kanisa fulani. Ulikuwa unajitolea kutoka asubuhi mpaka jioni. Umejitoa kutoka kwenye roho yako, unafanya utumishi. Wakati yule mtu aliacha hiyo njia, alipoona moyo wa namna hii, akaanza kukuombea kinyume. Akaanza kukuombea kinyume. Na wewe ulipoanza kugundua mtu huyu ananiombea kinyume, Roho Mtakatifu akaanza kukukataza usiende kwenye hiyo huduma, usiende kwenye hiyo huduma. Maana wakati mwingine ilikuwa mwache afanye mpaka usiku, alafu hata hajui utaenda wapi, hajui utaendaje nyumbani, na wakati huna hata hela. Sijui kama naeleweka kitu nasema. Na unaeleweka kitu nasema hapa? Kuna kitu unaelewa kitu kinachopita hapa? Sasa nisikilize. Sasa simama nikuambie mambo yako. Wewe simama bwana. Ninawaambia kila mtu atatoka mwaka huu. Kila mtu atatoka bwana. Ndipo watu watakuja kujua watu hao wana kitu cha ajabu. Watakuja kujua kanisa la Kristo sio kitu cha kuchezea. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri. Hiyo ni wewe unasema. Unasema nitakulipua sekunde mbili tu, ngoja. Ngoja. Kwa jina la Yesu. Sikiliza. Ulitumika kwenye ile kanisa vizuri na ulijitolea na wakakupenda, lakini wakati wanakupenda ulifanya kazi ukajidhabihu mpaka saa nyingine usiku, na inapofika usiku alafu ili ujue kuna kitu kilikuwa inaendelea, alafu wanakuacha hata ujue unaendaje nyumbani. Sema na wewe.
Ndio.
Wanakuacha iwe ni saa 4 usiku, saa 5, na ni mtoto wa kike wanamwacha. Kwa nini? Kwa kuwa moyo wake ulikuwa ni mzuri. Nisikilize, kwa kuwa moyo wake ulikuwa ni mzuri, kwa hiyo wakashindwa watamkamataje. Kwa hiyo wakaanza kumtafutia maudhi. Sema maudhi. Wakaanza kumtafutia maudhi. Kwa hiyo inafika saa 4 usiku wanamwambia utajijua. Na hilo kanisa lina pesa nyingi. Hawajashindwa kulipa hata 2000 ya tax au 5000, lakini wanamwacha. Lengo ni tutamkamataje. Kwa hiyo ili tumkamate lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo akawa anamwacha anatembea usiku, usiku mwenyewe. Kwa hiyo akawa anaenda kwa nada, na kweli hana hata shilingi. Lakini kesho yake naye anajitoa hivyo hivyo, wanamwacha. Iwe mvua inanyesha, wanamwacha. Sasa mwishoni roho akakuzuia usiende. Ni sawa si sawa?
Ndio.
Walipoacha kuzuia wakajua umeshaumia. Walipojua umeumia wakakuunganisha na madhabahu yao, wakaanza kuita nafsi yako. Walipoita nafsi yako, waliposikia unaolewa, Bwana ananiambia hivi, yule Bwana akasimama akasema, nilimmiliki, nilikaa naye, na sasa amegeuka kama Mungu wangu aishivyo. Kumbe anajiapisha kwa mizimu. Akasema Neema hatatoka, na hata akiolewa, akifanya sana bidii akaolewa, natangaza mapoza, mapoza, natangaza ufu, ufu, maana yake kifo, ufu kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake. Wametangaza ufu, na mimi nimepewa mamlaka tangu sasa naenda kutangaza baraka. Natangaza baraka kama rabashaka, na itajulikana nani amepewa mamlaka. Sema amina kama unanielewa. Simama. Simama. Na kupitia huyu kila mtu aliyetangaziwa ufu wa ndoa yake, ufu wa uzao wake, anapofunguliwa huyu wanafunguliwa na wengine. Anapofunguliwa huyu anafunguliwa na wengine. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu Kristo. Ufu, come out, come out, come out, come out. Ufu nenda, ufu nenda, ufu nenda, ufu nenda, mauti ondoka. Natangaza baraka juu yako na uzao wako kuanzia sasa. Jesus name. Amen. Wamama wazae kuliko walivyofikiri. Waliozuiliwa uzao wazae.